Hao watoto wako ambao unaona ni kama ni mzigo, suluhisho liko ndani yao.
Amen.
Haleluya. Hao hao watoto wako ambaye kwa sahihi ni wewe ndio unawasaidia, suluhisho liko ndani yao.
Amen.
Wacha kuwadharau watoto wako, na ninakuonya wewe, usiwasaidie ukiwa unawapatia maneno makali, maana wewe ndio unawafunga. Wasaidie watoto wako, si ni wako, wewe ndio umewazaa, sio mtu mwingine amewazaa. Wasaidie watoto wako, hata kama wako na ndevu na wako kwako, ni wako, sio wa mtu mwingine. Hao hao watakuja wakuwe watu wakubwa, watakuja wawe mashujaa na watakusaidia siku moja. Hata mimi kuna wakati nikiwa na ndevu zangu nilipigwa na maisha Mombasa, nikaenda kule kwa mama yangu, nikawa nakula ugali wake, ninalala room moja na mama yangu. Ametoka kuoga, ninabidi nitoke nje avae. Nikitoka kuoga inabidi ananipisha nivae. Lakini leo niko na nyumba yangu, leo niko na mke wangu, leo niko na watoto wangu. Hata wewe, watoto wako watafanywa kuwa watu wa maana. Kama mimi Mungu alinibadilisha, mimi ambaye familia zilikuwa zinakaa vikao zikisema hatuwezi kumsaidia yule, anajifanya fanya na mama yake, leo inabidi wafuatilie injili yangu. Wewe ninakutabiria, watoto wako ndio suluhisho lako, watoto wako ndio suluhisho lako. Neno hili likabebe metamorphosis anointing, anointing ikashuke kwa ajabu, watoto wako wakawe watu wakuu, wakawe mashujaa, wakawe mashujaa. Usikate tamaa, endelea kuwalisha watoto wako, endelea kuwatunza watoto wako. Nyota imeachiliwa, inaenda kushuka kwa anga zao. Watoto wako watakuwa baraka, na kama kuna yoyote aliyewalaani, ninamtandika na laana yake, ninampiga na laana yake. Aachilie watoto wako, aachilie fahamu zao. Sema achilia, achilia. Sema achilia, achilia. Sema achilia, achilia. Sema achilia. Achilia fahamu, achilia nafsi, achilia roho, achilia miili yao, achilia, achilia fedha, achilia.